Ijumaa ya wiki hii kwenye Pambazuko la Ihsan tutakuwa na mgeni mwalikwa, mgeni mchachamuzi mwingine kutoka City Graphics. City Graphics ndio wanaopatikana barabara ya pili hapa tunaozungumzia mji wa Tanga. Kupitia mawimbi ya 102.1 utaweza kumsikiliza na kuweza kupiga simu na kuuliza swali lolote kuhusu huduma za City Graphic. Usikose kusikiliza Radio Ihsan FM, kumepambazuka. Unaangalia Brand Talk. This is Brand Talk. Brand Talk.
Na kuna kitu kingine kinaitwa roll up banners. Roll up banners, kama umeshaingia kwenye benki ama kwenye mashughuli yoyote, huwaga wanaandika kusudio la ile siku, na maana kama ni benki wanaandika pale huduma zao.
Mm.
Ndio.
Mm.
Labda change leo iko hivi au sisi ni bora, whatever wanavyoandika kuhusiana na biashara yao, linakuwa lina mfumo kama wa kufungua hivi.
Wa kufungua, sawa sawa.
Unavuta hivi lina stand yake, nadhani unalipata.
Nalijua. Nalijua.
Mm.
Hili inaitwa roll up banners. Sasa katika haya yako ya design mbili.
Ndio.
Mm.
Kuna ambalo stand yake nyembamba na nyingine stand yake ni pana.
Ndio.
Yote haya tunayatengeneza. Lakini vile vile tuna huduma ya kutengeneza t-shirt.
Okay.
Hapa kwenye t-shirt sasa hapa, hapa nadhani tuko vizuri sana hapa.
Mm.
Hapa tuko vizuri.
Mm.
Yaani mpaka kama unampisha akakwambia mimi biriani najua kuipika vizuri.
Mm.
Basi tambua kwa sababu kazungumza vitu vingi sana.
Yeah.
Lakini anajua sawa. Na mtu mwenye kujitambua anajua hapa niko vizuri, hapa nipo saizi ya kati. Twende kwenye upande wa t-shirt, ni swanyime uhondo.
T-shirt sisi hapa tumekuja kutatua changamoto.
Ndio.
T-shirt zinaprintiwa tangu mwanzo.
Ndiyo.
Ndio.
Mm.
Sawa, lakini hazina creativity.
Mm.
Sasa.
Yaani ubunifu hakuna. Naweza nikasema hivyo kwa kile ninachokiona katika vile vitu ambavyo vimenitangulia.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo sisi tumekuja na hii solution. Sisi tunaangalia kampuni, taasisi imejikita kwenye nini, tunampeleka kule kule anakotaka, na alhamdulillah watu wengi wanaridhika.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema nadhani hapa tuko vizuri kwa sababu hatujapata complain kwenye hii hiyo na vitu vingine vingi.
Naam, kwa upande wa kumdesignia mtu logo labda pale ofisini kazi zinafanyika?
Naam, logo ukiwa unamaanisha nembo.
Nembo, nembo.
Nembo.
Shughuli hizi zinafanyika katika ngazi tatu.
Okay.
Ngazi ya kwanza ni logo za taasisi, tunasema
Ndio.
Mm.
logo za taasisi. Kuna logo za taasisi, alafu kuna logo nyingine tunaziita intermediate.
Ndio.
Mm.
Hizi hapa ni za kati kwa kati.
Ndio.
Mm.
Kati kwa kati, lugha ambayo naweza nikatumia nyepesi hapa ni yani sio expensive sana
Ndio.
Mm.
wala sio cheap.
Mm.
Okay, ipo kati na kati kutokana na mlengo nini anachokihitaji. Okay. Alafu kuna zipo za high level.
Alafu kuna high end.
Okay.
High end hizi hapa ni za kiwango cha juu kabisa ambacho logo ina story. Okay?
Mm.
Ina maana nikikukabidhi logo yako, nikwambia logo yako hii hapa, mimi siongei na wewe, ninakupa document, unasoma wewe mwenyewe, unaelewa kwa nini palikaa kitu hichi hapa.
Ndio. Okay.
Mm.
Na kila kitu katika logo yako kinamaanisha nini.
Kinafafanua kwa mujibu wa kazi yako ama kampuni yako.
Ndio.
Okay.
Mm.
Tumeweza kuelewa sasa wapi umetokea mpaka hapa ulipofika.
Ndio.
Tumeweza kuelewa ubora wako wa t-shirt, lakini hatujawafahamisha watu tunapatikana wapi.
Ndio. Naam.
Vipi wanafika ofisini?
Naam. Sisi tunapatikana barabara ya Jamaa, kwa jina la siku hizi barabara ya Mkwakwani. Barabara ya Mkwakwani ukiteremsha kama unatokea soko kuu unaelekea uwanja wa mpira wa Mkwakwani, kabla hujafika Tamta hospitali kwa nani? Kwa Gaizi pale.
Naam, naam.
Wanaomjua Gaizi, jengo lile lile, au tuseme Royal kwa
Mm.
Royal au barabara ya pili pale.
Mahfuzu Wanaini, maeneo hayo. Barabara ya pili kwa Jamaa ndio kona inakuwa nzuri kwa sababu jengo liko katikati.
Mm.
Kati na kati.
Lakini tunatumia address ya barabara ya pili kwa sababu mtu anaelewa barabara ya pili kwa Jamaa, akigeuza shingo hivi anachokiona pale ni sisi.
Ala. Mm.
Yaani nikwambie mpenzi msikilizaji, ukiwa upo karibu na nyumba ya mpishi na mimi utashiba harufu nzuri.
Naam.
Ukifika barabara ya pili, ukitizama hivi, hiyo ofisi imejaa mabango.
Naam.
Yaani fujo zote utaamini kwamba ni kweli hawa ni City Graphic kwa namna moja ama nyingine. Sasa tungeweza kutambua sasa bei ya huduma zenu kwa namna moja ama nyingine, vitu ambavyo umeweza kutuelezea kwa ukubwa sana, tupe bei japo kwa uchache.
Mm.
Na vitu havijaisha.
Mm.
Basi Bora tuendelee.
Ila kwa sababu umeniuliza
Tuendelee.
ndio tunatengeneza ID cards za plastiki na za lamination.
Okay. Mm. Okay.
Okay, tuna print certificates.
Mm.
Certificates na maana za
Najua.
Sawa sawa.
shahada
Shahada.
Shahada, shahada.
Shahada. Tuna print na tuna print mihuri.
Okay.
Okay? Na pia tuna huduma ya wale ambao wanatengeneza wenyewe mabango ya 3D.
Mm.
Tuna huduma ya kuwakatia maandishi ili wakajenge maandishi hayo kwa kutumia mashine zetu wenyewe.
Okay. Okay.
Naam.
Hapo tumemaliza hapo.
Hapo tutakuwa tumemaliza kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Yeah.
Okay.
Basi tungeenda moja kwa moja kuweza kuelewa sasa huduma zenu zinapatikana kwa kiasi gani na bei gani, na labda mtu akianza idadi ya vitu vingapi anapata kwa bei ipi na bei ipi.
Hapa tunazungumzia sasa, tunaanza tena, tunarudi nyuma kwenye mabango.
Ndio.
Mabango hapa sisi kuna mabango ambayo yanatengenezwa na frame, alafu kuna bango mtu ana print akaning'inize tu dukani kwake.
Mm. Yeye mwenyewe. Ndio.
Hapa atapatikana bei tofauti ambayo litahitaji frame. Ina maana tutafanya consultation na fundi wetu wa kutengeneza frame kwa ukubwa wa bango unalotaka, tutakupa bei.
Tengeza frame. Okay.
Yaani unalipa kwetu, sisi tunamaliza kila kitu mpaka kuja kuliweka.
Okay. Okay.
Ina maana kama unataka bango, unasema labda mimi nahitaji bango la mita 2 kwa 1.
Mm.
Muje mliweke hapa. Mimi nataka nilipe tu.
Ndio, basi hicho kitu kinawezekana.
Hicho kitu kinawezekana.
Mm.
Tunakupa bei, ukubaliana nayo, na usipokubaliana nayo tutauliza kwa nini.
Mm.
Mpaka ina maana
Utapewa na taaluma. Kabla hujaendelea kwenye bei, watu huwa wanachoka kwenye ofisi baada ya kuambiwa njoo uchukue bango lako Jumatatu, akalipata Jumatatu wa mwezi ujao.
Naam.
Kwenye ofisi yako ikoje hii?
Naam. Mimi najitahidi nifanye kazi kwa haraka zaidi.
Mm.
Naam. Principle yangu ya kazi mimi kwamba ni ukileta kazi kama ya bango, kama ni size hizi za kawaida hizi, ina maana kwa maduka tukuweka nje haya ambao sio lile refu la mita 12 kwa ngapi, lile kidogo linahitaji time
Mm. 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 Okay.
Ndio.
kuli prepare.
Mm.
Ya mabango mita 2, 3, 1, mabango haya mimi na offer kuambia kuanzia siku 1 mpaka 3.
Mm. Okay.
Inategemea na nini ninacho mkononi. Yaani kabla ya kuja wewe nilikuwa nafanya nini.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ina maana nikisema siku 1 mpaka 3, ina maana unaweza ukaja leo ukanikuta leo siko busy nikalimaliza leo leo.
Okay. Haya, tuwarudishe sasa kwenye bei.
Naam.
Mm.
Kwa upande wa mabango ya kuning'iniza, ina maana ya maturubai yale unaona ukipita kwa biashara yametundikwa, sisi tuna print mita 1 shilingi 20,000.
Mm. Okay.
Mita 1 ya square.
Mm.
Iwe ni imekaa mstatili, tutaitafutia njia kwamba ipatikane square yake ni ngapi, au iwe mraba kabisa.
Ndio. Okay.
Tuna print shilingi 20,000 kwa mita, na mita hiyo hiyo moja ikiwa ina frame, tutakuongezea gharama ya frame ya bei husika siku hiyo ukija, kwa sababu material to control sisi mavyuma na nini ya depend siku hiyo utakao kuja.
Mm. Mm. Ndio. Okay, sawa sawa.
Ambao ni gharama zake ni vitu vya kawaida tu.
Na vitu vinabadilika kila siku.
Kila siku.
Labda kuna ofa gani mtu ambaye atachukua bidhaa kuanzia idadi ambayo unaijua atapata ofa pengine ya punguzo la bei, ama pengine sisi ni Waislamu, kuna siku ambazo zinakuwa kama za Idi, Idul Fitri, Ramadhan na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
Ofisini kwako kuna ofa gani na ofa gani?
Naam, ofisini kwangu mimi kwanza,
Mm.
kuna kamisheni kwanza.
Ndio. Mm.
Mimi si ndo mwenye biashara, nahalalisha hapa sasa, kisiwe kitu kidogo cha juu ile cha tajiri ya juu nani ya juu.
Ndio. Ndio.
Mimi mwenye biashara nakwambia kuna kamisheni.
Mm.
Ukiniletea kazi ambayo inaonekana hii, mimi na wewe tukakiri kwamba hii kazi ni kubwa, basi mimi mwenyewe kwa asante yangu na ihalalisha, nakupa chochote bwana, asante kwa kuniletea kazi.
Mm. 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 Hii ni ajira. Naona kama kuna simu hapo sijui Juma. Vijana ni ajira.
Okay.
Hii ni ajira imetoka.
Yaani asharti kwamba tukubaliane, wewe ulioileta na mimi tukubaliane hii kazi bwana ni kubwa.
Ndio maana vidole vikaumbwa vitano viweze kusaidiana. Basi kazi itakuja. Fujo zangu zinaeleweka ndani ya Tanga. Ofisi mguu kwa mguu, hii ni tenda nimepewa. Na mpenzi msikilizaji, bado nipo na City Graphic. Ukisema City Graphic pekee haitoshi, malizia na Pro popote pale ulipo. Kwenye upande wa fulana, material yakoje ya fulana na ubora wake pamoja na kuprinting pamoja na bei?
Fulana Nitakutajia bei ambazo za fulana ambazo zinaeleweka, mtu akivaa unaona hii ni fulana nzuri. Yeah, kwa mfano kama hii ndio vaa. Kama hii ndio vaa, najua ndugu msikilizaji haioni. Okay, lakini tunasema kwa sasa hivi fulana kama hii, kama hivi ilivyo na nyuma unavyoona imeandikwa mbele na nyuma, hii fulana mimi nakupa kwa shilingi 15,000. Fulana ya kwangu na kuprintia nakupa, yani unanipa shilingi 15,000. Sasa wewe ndio utawaambia ubora wake ilivyo.
Sasa tu wa Dar es Salaam ambao shilingi 40,000 hiyo, utarudi mwenyewe huko. Mwenyewe utarudi. Fulana ipo quality kabisa, ina ubora, sio ya kunyambuka, lakini kitu kikubwa ambacho nimekipenda, rangi zipo katika ubora fulani, sio rangi ambayo kifua zinaweza kupauka kwa namna moja ama nyingine. Hivi vitu bwana mmeweza kuvigusia gusia, si kwa sana sana, lakini nilichora kutumia screen na vitu vingine kwa kipindi hicho.
Naam.
Kwa hiyo ukiniambia kitu mimi naelewa kwa asilimia kubwa sana, si kama namtetea, navielewa.
Sawa sawa.
Namba ya simu ya kuweza mtu kuwasiliana na wewe, vipi anaweza kukupata, ama namba ya ofisini kwa namna moja ama nyingine?
Na namba ya kutupigia sisi ni 0768 16 24 58, 0768 16 24 58.
Naam, umeweza kusikia namba ya simu kutoka kwa City Graphic CO, malizia na Pro. Kuna t-shirt za kwa ajili ya watoto wa shule, nasari na kadhalika.
Naam.
Vile vile kama anakuja sasa mwalimu anahitaji t-shirt za wanafunzi wa skuli, bei inakuwa kiasi gani kwa mtoto mmoja, lakini kama hiyo content inakuwa kwa kiasi gani vile vile?
T-shirt ya skuli, kwa sababu yeyote ambaye anaendesha shule sasa hivi ina maana alikuwa kuna t-shirt ana print.
Ndio.
Okay, kwa hiyo hii inategemea sana tuione t-shirt aliyokuwa anatumia kwanza, kama hajawahi kuwa mteja wetu, tuione t-shirt ambayo alikuwa anatumia, alafu tutampa bei. Lakini kwa roughly ambazo t-shirt nyingi naziona zinatumika mashuleni, kwa sababu si mimi ninavyoangalia t-shirt sio mteja anavyoangalia.
Masarumi sijui.
Mimi naangalia t-shirt lebo jina gani kwenye lebo imeandikwa, kampuni gani. Ndo nikishaiona mimi najua hii najua bei ya supplier ni ngapi na tunampa bei nzuri. Lakini kwa t-shirt za wanafunzi bei yake iko chini kidogo, sio kama hizi za mtaani.
Okay.
Ina maana unaweza ukapata chini ya 15,000
Za mtaani.
Okay.
kwa inategemea na quantity ambayo unakuja nayo, yani wingi.
Unaitaka. Okay. Niliona pale vijana wako busy sana, busy sana. Paka kijana namwambia njoo kwenye kipindi, anasema da, siwezi kuja bwana, niko busy, kazi za watu.
Naam.
Navyoonyesha kwamba umeweza kutafuta vijana ambao wako bora sana, na hili imeweza kuligundua kwa namna moja ama nyingine. Mpenzi msikilizaji wa Radio Ihsan FM 102.1, na kusihi ukihitaji kutengenezewa habari mchapisho, hili neno nalichukua na nalihifadhi ndani ya kichwa langu ili niweze kulitumia zaidi.
Naam. Naam.
Fika City Graphic. Una chochote ambacho umekisahau unaweza kukumbuka kwa haraka?
Graphic
Kitu ambacho ninaweza nikawaambia ndugu wasikilizaji ni kwamba hivi vitu sio plug and play. Yaani kwamba unapokuwa una redio ama TV ukiplug kwenye ukuta unawasha ina play.
inawaka, ina play.
Mnapokuwa na mashine za kuprinti, sio swala kwamba kuwe na mashine kitu kitatoka kizuri. Inategemea nani yuko behind mashine.
Kuna vitu vya setup hapo.
Kuna mtu ambaye yuko nyuma ya mashine. Hichi ni kitu muhimu sana. Kama ulivyogusia vijana, vijana nimetafuta vijana ambao commitment. Japokuwa nakiri mara kwanza ilikuwa kidogo kuna uzorotaji kwa sababu ilikuwa huwezi kumjaji mtu kabla hujafanya naye kazi.
Sawa sawa.
Lakini baadaye jinsi ya kugundua wateja wanavyolalamika commitment zimekuwa chini, nimetafuta vijana ambao commitment ambao tunashirikiana vizuri sana katika hilo. Kwa hiyo wasikilizaji na wasii, kwa unapokuwa unafanya biashara, please, hata kama hautokuja kuprint kwetu, zingatia brand.
Sawa sawa.
Zingatia brandi, kile ambacho wewe mmoja unatengeneza. Watu hawanunui kile unachouza, watu wanakununua wewe.
Sawa sawa.
Ina maana wanakununua wewe, ina maana wananunua ule wewe unavyo ukarimu wako.
Ubrand wako.
Mimi naweza nikasema bwana mpole sana, mwingine anasema bwana jamaa anajua kudesign. Ina maana kila mtu ana brand yake kuhusu wewe.
Kuhusu
Kwa hiyo
Sawa sawa.
wewe.
mzingatie sana hiyo, na kuombeni biashara ni matangazo, sio neno tu la zamani, ila biashara matangazo ulitie katika mtaji wako, sio ufungue alafu ukipata pesa ndo utangaze.
Sawa sawa.
Hapana. Ukisema mimi nafungua biashara ya 200,000, basi ongezea na 50,000 ya matangazo. Yaani iwe ndani ya mtaji wako matangazo, utaona mafanikio.
Sawa sawa. Okay. Naam, mpenzi msikilizaji, umeweza kumsikia City Graphic Pro Usia ambao ameweza kukupa kabisa 200,000 ya mtaji, lakini 50,000 kwa ajili ya kuweza kujitangaza. Na muda wa kujitangaza
Yeah, utie kabisa kwenye hesabu yako.
ni huu kabisa, kama unavyoona City Graphic yeye mwenyewe anafanya mabango ya matangazo, lakini akasema hapana, apeleka tangazo Radio Ihsan.
Lakini nimekuja hapa kutangaza.
Lakini baada ya kusikia tangazo na mimi nikasema hapana, namwalika kwa sababu najua nini thamani ambayo ameweza kuichukua mpaka akaja kutangaza hapa, na namba za simu umeweza kuzisikia.
Naam.
Tumebakia dakika 2, na mimi mji wa Tanga umeweza kuubadilisha kwa asilimia kubwa. Watu mwanzo kuweka mabango walikuwa wanaogopa, wanaogopa taasisi mbalimbali za serikali, labda kodi itakuwa kubwa na kadhalika.
Naam. Naam.
Lakini sasa hivi mji wa Tanga umekuwa na mabango kwa asilimia kubwa, na bango ni kitu ambacho kinaweza kutambulisha biashara yako kwa haraka zaidi.
Naam.
Lakini muda mwingine utakuwa duka umefunga, lakini mtu akija pale anaona bango anachukua namba za simu. Japo kuna ushauri wote unaweza kuwapa kwa asilimia kubwa ili watu waweze kutumia fursa hii kuja ofisini kwako na kuweza kutumia habari mchapisho.
Kwanza naomba wasikilizaji waelewe kwanza, sisi tunafungua kila siku. Yaani pale tunapopata afya tunafungua duka.
Okay.
Jumapili kwa sababu kuna zorota kidogo tunajichelewesha mpaka saa 5, lakini tunafungua.
Okay.
Siku ya Idi tukishakula mpunga tunakuja tena dukani. Yaani sisi tuko kamili.
Kazi kazi.
Hakuna kulala. Kwa hiyo kwanza na kufunga kwetu sisi ni saa 2.
Saa 2.
Salatu Ishai tunaswali Masjidi al-Sheikh saa 2:30, nadhani watu wanajua hicho kitu. Kwa hiyo yani wasio na shaka, hata saa 12 umeamua kesho nataka bango langu lisomeke, njoo.
Lakini dada Mwajuma kutokea Kange anasema, je, mnatoa ushauri kuhusiana na matangazo? Inawezekana kama mtu hajapata nafasi sasa hivi ya kuweza kutangaza, lakini je, mnatoa ushauri kuhusiana na matangazo?
Kwa kuweza kulikazia swali hilo, mtu anaweza akaja na idea, mimi tangazo langu nataka liwe hivi, lakini naambia kutokana na biashara yako lazima ili tuliedit hivi vitu vionekane hichi na hichi na hichi. Labda kwa ushauri kama huu unapatikana.
Na sasa hii tena tumeisahau, ni nukta muhimu sana. Ni nukta muhimu sana kwa sababu hii ni changamoto. Yaani ungeniuliza changamoto hili ndio lingekuja mwanzo.
Okay.
Changamoto tunaoipata kwa wateja wetu, wateja tunawaheshimu sana, lakini wateja wanajua sana.
Hii ni changamoto kubwa sana.
Hii ni changamoto kwa sababu mimi nimejikita kwenye hii tasnia na najiamini kwamba naijua, lakini mteja wangu anajua sana.
Ndio. Ndio.
Sasa unajikuta sometime una vitu umeviandaa kulingana na biashara yake inavyokwenda, lakini inabidi unaangukia kwenye idea yake yeye.
Ndio. Sasa
Kwa hiyo ukipita huko unaona mabango yote kama yanafanana fanana tu.
kama anafanana hivi.
Hujawahi kuona kitu kwenye sema Google. Mtu mwingi sana anakuja na picha ya Google, nataka kama hii imependeza, au ukaitoa kwenye Pinterest kama hii imependeza.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini? Hakumpa yule, yani yeye idea yake
Kakopi kule.
yule jamaa alidesign kwa uhuru wake akaiweka mtandaoni, ndio maana imependeza vile.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa naomba ndugu zetu wateja mtupe sisi uhuru wa kudesign.
Sawa sawa. Sisi ndo kazi zetu.
Kwa sababu gani? Unaponiambia mimi biashara yangu nauza alkasusu, nauza 1 2 3, mimi ndo nifikirie wateja wako ni watu wa namna gani. Hii ndio kitakacho kutoa, hizi ndio rangi za chakula, hizi ndio rangi za evening, kwa sababu kasusu mara nyingi nauzwa jioni.
Ndio, ndio.
Hizi ndio rangi za jioni jioni, mambo fulani. Yaani mimi ndo na design, alafu nikuonyeshe mbili, kuonyeshe chagua moja.
Okay.
Lakini wateja wetu ukisha design ukimaliza, inabidi yeye ndo anakuwa fundi sasa, wewe unasikiliza.
Hichi toa eka hapa, hichi ifanye hivi.
Sasa likitoka hivyo linakuwa baya.
Kauli bila kusita kabisa.
Kwa hiyo ushauri ni kitu muhimu sana. Hata kama hutokuja kuprint kwangu, mimi namshauri huyo dada aje tu aseme biashara yangu mimi ni hii, nimekusikia Radio Hisani, naomba unishauri ni print vipi.
Ili apate ushauri.
Sisi tutakwambia ushauri, kwa sababu sisi tumefundishwa na sisi tunagawa. Itakuwa labda tunasema nini, ni sadaka tunjari, ni elimu ambayo tunaitoa imfae mtu na huko anakoenda.
Jari, Okay.
Hiyo inaitwa
Muda wetu umetutupa mkono kweli kweli, na muda wetu umekwenda.
Naam.
Labda kama kuna lolote la mwisho
pamoja na kuwaaga kabisa.
na kuaga.
Mimi nawaomba wasikilizaji mje muulize maswali haya yanayoongelewa kwenye redio, mje muyaone, uulize.
Sawa sawa.
Na kama kweli mtu ana ukweli, ni mkweli kabisa, mimi naweza nikamdesignia mpaka nikamaliza, asipoipenda asinilipe.
Okay.
Asipoipenda kama ni mkweli, lakini
Wapo mtu anaweza kumpa asali mtu akasema mbona chungu?
Lakini anaenda nayo.
Asali chungu.
Kwa hiyo la msingi kukumbushia sana namba zetu za simu
Sasa
Ndi.
ni 0768 16 24 58.
Mhm.
Hii namba inapatikana WhatsApp.
Okay.
Inapatikana WhatsApp, yani muda wote wewe tuma WhatsApp, kwa sababu WhatsApp zetu zimekonektiwa na kompyuta ofisini. Kazi yako na maneno yako yatasikilizwa pale hata kama mimi nimetoka na simu.
Mm.
Okay.
Yeah, nikwambia tu tuma hiyo kazi kwenye WhatsApp ujue kazi inaingia kwenye line na itafanywa.
Okay.
Mm.
Tuko barabara ya Jamaa kwa barabara ya pili, karibu kabisa na Tamta hospitali.
Mimi niseme shukrani sana kwa kufika, na nilijua uko busy sana, nikasema sidhani kama jamaa nitampata.
Naam.
Mwisho nilimtumia message Alhabibi, ukija nitafurahi sana.
Eh,
Hiyo ndio ilikuwa message ya mwisho.
Sasa umenitumia message na siku mbili nilikuwa na safari ndo nimerudi.
Ah, okay.
Yule kijana akaniambia tunaitwa kule, nikamwambia da, haya, lakini kwa sababu ni ahadi, twende.
sawa sawa.
Mimi niseme shukrani sana na asante sana kwa kufika, na kukumbusha namba ya simu ni 0768 16 24 58.
Okay.
Unatakiwa upige na namba hii kila wakati nitakuwa nahitaji, kwa sababu tangazo lake liliko mwezi mzima ndani ya Radio Ihsan FM.
Na litakuwepo.
This is Tochi ya Jamii.
Mm.
Litaendelea kuwepo inshallah, labda tutabadilisha version tu ya uongeaji.
Eh, eh.
Na mashallah mko vizuri, mko vizuri sasa hivi.
Lakini litaendelea kuwepo. Asante sana, asante sana.
Naam.
Okay, msikilizaji wa 102.1, hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuhitimisha katika siku ya leo Brand Talk, na tulikuwa nao hapa City Graphic Pro.
Ya leo kwenye Brand Talk. Kikubwa ninachotaka kukwambia tu, nenda kwenye YouTube, subscribe. Yaani mitandao yote ya kijamii unatakiwa sasa hivi uwe karibu nasi, kwa sababu vitu vinavyokuja hapo kuanzia January wewe mwenyewe utafurahi. Tutakwenda kumhoji live kabisa pale kupitia kamera. Sasa umuone huyu mtu mwenye kuongea naye, maana mtu ambaye ameshiba. Peke yake ukiangalia kidevu unajua jamaa ana akili za kutosha, kwa sababu unaambiwa akili ni nywele. Basi ndio hivyo. Mimi nikwambie karibu sana.
Asante sana.
Akaunti yetu ya Instagram nimesahau kuimention hapa.
Kitu cha msingi, kitu cha msingi.
Ni akaunti yetu ya Instagram ni site_graphics_Tanga.
Haya, mimi nikwambie karibu sana, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Na kukaribisha katika kipindi changu cha Brand Talk. Utapata kufaidika mambo mbalimbali kama vile kuweza kutangaza biashara yako free, kupata kujuana na watu mbalimbali wafanya biashara na watu wa kawaida. Utapata kusoma madini maarifa, kuhojiwa ikiwa mfanya biashara na kuweza kuzungumzia biashara yako kwenye Brand Talk, pamoja na kudadis na kuchambua mada mbalimbali kuhusu mafanikio ya kimaisha. Vile vile tutaichambua bidhaa husika pamoja na kurutubisha afya yetu. Kipindi hiki kitakuwa live mubashara kupitia mtandao wa kijamii TikTok kila siku ya Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 3:30 usiku. Ni follow sasa, andika Husni_Swipe.